Yahaya Mohamed Mkazuzo ni miongoni mwa waandaaji wa michuano ya Ndondo Cup kwa mwaka 2023, na baada ya mchezo wa nusu fainali ya Ndondo Cup kati ya Madenge dhidi ya Makuburi kumalizika, Madenge wakiwa wamepata ushindi wa magoli 2-0, aliongea na vyombo vya habari na kueleza maandalizi ya michuano ya Ndondo Cup hususan fainali.
Ndondo Cup imekuwa platform kubwa, vijana wengi miaka hivi karibuni wamekuwa wanaenda kucheza Premier pamoja na daraja la kwanza. Mnajisikiaje kama nyinyi? Lakini mama kuya acknowledge shindano hili anasema analifuatilia sana. Nyinyi mmepokeaje hiyo?
Kwanza imetupa nguvu ya mama kusema anaifahamu ndondo, na sisi tu sio kama waandaaji, lakini hata kwa mashabiki wa chini. Unajua sisi ambao tunapita huko sana, watu wanajisikia fahari kwamba sisi tunashiriki ndondo ambayo Mheshimiwa Rais kumbe anaitambua. Imekuwa ni faraja kubwa, na kwetu sisi kama waandaaji ilitupa moyo sana kuona kwamba tunafanya kitu ambacho Rais anakaa Ikulu pale na anaweza kuizungumzia Ndondo Cup. Imetupa faraja na tunaahidi kwamba tutaendelea kuipigania kwa sababu tunaamini inasaidia vijana wengi. Kuhusiana na vijana wengi wanapata nafasi na wengi hawafahamu kwamba mwaka huu kwangu mimi naweza nikasema ndo mwaka ambao vijana ambao hawapati platform wamepata nafasi kubwa, kwa sababu wachezaji wengi wa kutoka ligi kubwa kubwa hawakupata nafasi ya kucheza michuano hii kwa sababu ligi tayari zilishaanza, kambi zilianza mapema, kwa hiyo waliondoka. Kwa hiyo vijana wengi ambao walikuwa wanatoka maskani kwenye hizi timu wamejikuta wakipata nafasi kubwa. Changamoto ni kwamba wengi hawajapata nafasi labda ya kusajiliwa kwa sababu timu nyingi zimeshapata nafasi ya kusajiliwa, lakini wengi tunaona wanapata ahadi hapa za kusajiliwa dirisha dogo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwetu kwa msimu huu una changamoto, lakini wakati mwingine imekuwa ni fursa kwa wachezaji wa zile timu, kwa sababu timu hazina namna ya kupata wachezaji wengine, zimekuwa zikiwatumia wachezaji wao, na leo hii tunakwenda kwenye mchezo wa fainali. Kiukweli kwetu ni faraja, na naamini kwa wachezaji ambao wamepata nafasi ya kwenda kucheza fainali, basi kwao ni nafasi nzuri na soko zuri kwao.
Asante Mkazo, tukumbushe fainali inapigwa wapi na lini?
Fainali itachezwa hapa hapa katika uwanja wa Kinesi na itakuwa ni Jumapili ijayo, ya maana ya Septemba 3, itachezewa hapa hapa majira ya saa 9. Mchezo utakwenda kuanza, Kibangu Rangers wakiwa mwenyeji wa mchezo huo dhidi ya Madenge FC ambao hii leo pia wamekata tiketi ya kwenda hatua ya fainali.
Shukrani.
Poa poa.